Ni matumaini yetu kwamba haki itatendeka. Kwingineko, msafara wa M-PESA Sokoni umeingia kaunti ya Meru kwa kishindo, huku maadhimisho ya miaka 18 ya huduma za M-PESA nchini yakizidi kushika kasi. Kampuni ya Safaricom inaendeleza uhamasishaji kuhusu namna ya kutumia simu ya rununu kama chombo cha kujiimarisha kiuchumi. Msafara huu unaandaliwa kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services. Steve Shitera ana mengi zaidi.
Msafara wa M-PESA Sokoni ulijaajaa kaunti ya Meru ukizuru masoko ya Makutano, Kianjai, Muriri, Lare na hatimaye Maua. Huku wakazi wa Meru wakikutana ana kwa ana na watangazaji wa Radio Citizen na Muga FM waliowahamasisha kuhusu matumizi ya huduma za M-PESA na kuwazawadia zawadi kemkem.
We're discussing here in Lare today with a few shopkeepers who are telling me how they used to struggle to take money to the bank, probably in Maua or somewhere. But now today they are paid through the Lipa na M-Pesa platform.
Katika kaunti jirani ya Tharaka Nithi mjini Chuka, akina mama walipata fursa ya kushiriki mafunzo ya kipekee ya kukuza biashara zao kupitia mpango wa Wezesha Mama unaoendeshwa na wakfu wa M-PESA.
We will train them on financial wellness and many other elements to empower them as women. And one of the women groups will actually get a grant that they use towards running their own businesses.
Targeting women-led enterprises to train them on financial empowerment, business development, and also partly on branding and ensuring that they are well set in terms of saving.
And to take advantage of good loans so that we stop shying away from borrowing money as women. We borrow the money, we put it in a productive manner, and we keep building our businesses and our lives.
Huduma za M-PESA zimekuwa nguzo muhimu katika mafanikio ya kiuchumi katika jamii nchini.
50 million Kenyans who support us, who have helped us build this brand. We are so grateful to Kenyans, and we will continue to do whatever it is in our power to enable you.
Kesho msafara utaelekea kaunti ya Embu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Maua, Meru.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kuhusu M-PESA Sokoni, tunapumzika tena kidogo. Tutakaporejea.